The 99 TZ.
Leo hii katika historia, The 99 TZ inakuletea historia ya meli kongwe ya Kijerumani nchini Tanzania iliyozamishwa na kuibuliwa tena wakati wa vita ya kwanza ya dunia, yaani the First World War. Hiyo ni meli ya MV Liemba iliyotengenezwa mnamo mwaka 1913 katika kiwanda cha kutengeneza meli kiitwacho Meyer Werft kilichopo katika mji wa Papenburg huko nchini Ujerumani. Na baada ya kutengenezwa, meli hiyo ilipewa jina la gavana wa Kijerumani nchini Tanganyika Bwana Graf Von Gotzen, na iliamriwa kusafirishwa kwenye masanduku yaliyosheheni vipande vya meli hiyo kutokea Papenburg nchini Ujerumani kuelekea hadi katika mwambao wa nchi za Afrika Mashariki ili ikatumike kama meli ya abiria na mizigo. Na baadaye ikasafirishwa tena hadi jijini Dar es Salaam ambao ni mji mkubwa wa kibiashara wa nchi ya Tanzania. Basi kutokea Dar es Salaam, masanduku ya vipande vya meli hiyo yalibebwa kwa treni hadi karibu na mkoa wa Kigoma ambako reli iliishia hapo kwa wakati huo. Kisha masanduku hayo yakabebwa kwenye mabega ya watu hadi kwenye ziwa Tanganyika ambapo watu kadhaa walifariki dunia wakiwa njiani wakati wa kubeba masanduku ya vipande vya meli hiyo mabegani mwao. Baada ya zoezi hilo kukamilika, basi meli hiyo iliundwa tena mnamo mwaka 1914 ikiwa na urefu wa mita 71 na kuzinduliwa rasmi mnamo mwaka 1915, na ndipo ikapewa jina la MV Liemba ambalo ni jina la asili ya upande wa kusini wa ziwa Tanganyika. Meli ya MV Liemba ilikuwa ni miongoni mwa meli au vyombo vya kivita vilivyotumiwa na Wajerumani katika vita ya kwanza ya dunia, the First World War. Na baada ya vita hivyo kukamilika, meli hiyo ilizamishwa katika ziwa Tanganyika na Wajerumani wenyewe na ilikaa huko kwa miaka kadhaa kabla ya kuibuliwa tena mnamo mwaka 1927 ambapo ilianza tena kutumika kama meli ya abiria na mizigo, huku ikifanya safari zake baina ya bandari ya Kigoma kwa upande wa Tanzania na Mpulungu kwa upande wa Zambia. Basi hiyo ndiyo historia fupi ya MV Liemba ambayo ni meli kongwe yenye zaidi ya miaka 100 na daima itakumbukwa. Mwandishi na msimuliaji wa historia hii ni Hashim Seki. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya The 99 TZ.
The 99 TZ.